Changamoto zinazowakabili katika ndoa kwa njia nyingine, kwa sababu sasa mshukiwa ameenda, atafungwa, mama amekufa, watoto wanabaki taabani. Tutafakari hayo, mara nyingi mtu akiwa na hasira. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, huduma mpya za matibabu na zilizo bora katika hospitali ya Kerugoya Level 5 ambayo ilifunguliwa wiki moja iliyopita imeleta afueni kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga. Mtazamaji, kwa sasa wagonjwa ambao wanahitaji matibabu maalum wanapata huduma hizo bila kuhangaika, kinyume na ilivyokuwa hapo awali ambapo walikuwa wanalazimika kwenda kutafuta huduma hizo katika kaunti zingine.
We have moved our patient. They are already here. They are very excited to be in the new building. One thing I've realized, it is very spacious for them. On the other side, some of them were sharing beds, but now each has their own cube. Each cube has 6 patients, and it's a self-contained cube.
The capacity of this hospital has really increased, and we are having a capacity of 341 beds. The other thing is that it is now spacious. Nurses will be able to serve patients with a lot of ease. And we really appreciate Her Excellency, the Governor, Anne Waiguru, because of what she has done for Kirinyaga people. We as the health workers, we really appreciate, because the way we are going to offer services now, it's at another level. The equipments that we've received, we didn't used to have them there before. We have additional equipments even in theaters. We are now having 3 operating theaters. We have an ICU and a HDU, and we have accident and emergency units.
Na wahudumu wa afya sasa wameeleza hofu yao kufuatia ongezeko la visa vya matumizi mabaya ya dawa.